Kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Msalaba mabegani wabeba,
Kuhani mkuu,
alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele,
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Baraka sisi utupatie,
Kuhani mkuu,
kwa wema uliongoze kundi.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele,
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Baraka sisi utupatie,
Kuhani mkuu,
kwa wema uliongoze kundi.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Wewe kuhani milele,
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Mheshimiwa sana mkuu wa shirika la ndugu Wafransiskani wa Konventuari nchini Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa shirika hilo hapa Tanzania, Mheshimiwa Guardian wa nyumba ya Segerea katika jumuiya hiyo, waheshimiwa Wafransiskani wa Konventuari wote hapa Kinyerezi, Segerea, Mongolandege, Kifuru, wapendwa sana waumini, watawa wote tuliomo humu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapa heri, neema na baraka tele kwa sherehe hii kubwa kwa ndugu zetu hawa wa Fransiskani. Wana makundi matatu kwa lao ambayo yanaonekana na mengine ambayo yanafuata karama ya Mtakatifu Francisco. Maanake hapa kuna ndugu wa Fransiskani wa Konventuari, kuna ndugu wa Fransiskani, kuna ndugu wa Fransiskani wa Kapuchini. Kuna mashirika mengi tu ya masista ambayo yanafuata karama ya Mtakatifu Francisco. Basi wote hawa katika sherehe hii kubwa tunawapa heri, neema na baraka tele kwa sherehe hii yenu. Hongereni sana kwa adhimisho hili. Tumekusanyika katika adhimisho la misa takatifu pamoja na ndugu zetu hawa Wafransiskani wa Konventuari hapa Kinyerezi, na tunaangalia wanavyoadhimisha hivi na wanavyofuata karama yao, na ndivyo tunavyowaona wanavyotutumikia. Tunajua katika kuadhimisha sherehe ya somo, sherehe ya msimamizi wa shirika, tunaadhimisha vile vile maisha yetu kama watawa, na tunajikumbusha mengi ambayo pengine tunaweza tukayasahau ili tuweze kumtumikia vizuri Mungu, na vile vile tunaongozwa vizuri kuelekea katika utakatifu tunapomweka mtakatifu mwanzilishi wa shirika mbele yetu. Ndivyo hivyo tunapomuona hivi, tunapoadhimisha hivi, tunapoimba utukufu, tunapoimba haleluya, ndivyo tunavyojifunza zaidi kuangalia hatua zetu kuelekea katika utakatifu, kwa kufuata mfano wake, kwa kuishi vizuri karama ile aliyotuachia. Kwa hiyo ushirikiano mnaouona kwa wachungaji wetu hawa ndugu wa Fransiskani wa Konventuari, mnavyoona maisha yao, mnavyoona huduma zao, wanamwangalia huyu mwanzilishi Mtakatifu Francisco. Najua mnamfahamu sana mtakatifu huyu, nisingependa niingie katika historia ya Mtakatifu Francisco, lakini walau niweze kuchukua mambo kadhaa kadhaa yatusaidie katika tafakari ya leo tunapoadhimisha sherehe hii kubwa pamoja na ndugu zetu hawa Wafransiskani wa Konventuari. Tunaangalia historia yake, lakini kuchambua mle ndani nini kilichofanya aweze kugeuka hivi. Tunamkumbuka kwamba ametoka katika familia tajiri na aliishi maisha ya fahari, lakini alichoangalia kwamba nataka kutafuta furaha ya kweli, furaha ya kweli ambayo haitatoweka katika maisha yangu. Katika karne zake zile alizoishi na mtaguso wa pili wa Vatikano ulivyokuja kushikwa, ulipokuja kuongelewa baadaye, hasa tunapofuata hati hizi za mtaguso wa pili wa Vatikano, sema kwamba kusoma alama za nyakati, kwamba popote pale unapotembea Usome alama za nyakati. Na kama leo hii tulivyo, tunasoma alama za nyakati, tunaangalia watu wanahangaika, tunaangalia watu wanateseka, tunaangalia watu wana kiu ya neno la Mungu, watu wana kiu ya kumjua Mungu, tunaangalia watu wana huzuni, tunaangalia watu wengi ni maskini, wanahitaji. Tunaangalia yote hayo. Sasa ukimwangalia Mtakatifu Fransisko akasoma na hati hii hasa ya mahusiano ya kanisa na jamii, ambayo anasema kusoma alama za nyakati, usiishie tu nimekutana na maskini, nimekutana na huyu, nimekutana na hivi, ili nini? Sasa tafsiri alama za nyakati hizi unazozisoma katika mwanga wa Injili. Ndio maana Mtakatifu Fransisko siku moja yuko kwenye farasi anamwangalia mkoma. Nadhani ilikuwa kama mwanzo ndio, yani kusema sasa maisha yako haya, Akashuka kwenye farasi kwenda kumkumbatia yule mkoma, kumbusu yule mkoma. Ukisoma katika Agano la Kale walikuwa wanakimbia wakoma. Ukisoma sio tu kusoma katika leo hii, hata leo unapoona mtu unaona yuko na shape mbaya, pengine mikono imeliwa, pengine na damu. Wengi wanaishia kwenye kunyanyapaa, wengi wanaishia kukimbia. Lakini huyu tajiri huyu kijana huyu anatoka kwenye farasi, anateremka, anamkumbatia huyu, anambusu huyu ambaye pengine mtu mwingine angemnyanyapaa, anambusu. Na si tu hilo, anachukua vazi lake anamvisha. Baada akiendelea kuwatembelea hao wakoma hao bila kuogopa kwamba itaambukizwa, lakini anawatembelea. Ni wito huo. Mimi naweza nikasema pengine ndiye alikuwa anaitwa hivyo. Lakini pamoja na hayo, nilipokuwa naangalia angalia maisha yake, sasa yuko kanisani, kwenye kanisa dogo dogo tu, akisali mle. Wakati anasali akasikia sauti ikimwita yeye, Fransisko, naomba unijengee kanisa. Kwa hiyo unaweza sauti hiyo inasema nijengee kanisa, unaangalia kanisa kadogo nilimo, na vile vile pengine hata mabenchi ya kukalia si mazuri, na kwa sababu hiyo naambiwa na sauti hii nijengee kanisa. Nani huyo anayeniambia? Yote haya yanahitaji sana tafakari, yanahitaji utulivu, yanahitaji Waingereza wanasema discernment, kuangalia kwa undani. Na Fransisko akaangalia hivi kwa undani sana, akasema sawa, nikichukua sauti hii ilivyo kweli, kakanisa nilikokuwa na sali kadogo haka kako pengine kako hovyo haka, nahitaji kujenga kanisa. Lakini katika tafakari yake na katika utulivu wake alienda mbele zaidi na akajitafsiri yeye mwenyewe kwamba ni kanisa mwenyewe, na akaangalia, huenda mimi ndio nabomoa kanisa, huenda nahitaji kulijenga kanisa. Sasa nahitaji sasa, tafakari inamwendea kiroho zaidi, inamwendea kiroho zaidi kwamba kulijenga kanisa sasa nahitaji kubadilika mimi, na nahitaji kubadilika. Ndio maana tunasema kwamba ukifuata tena historia yake anasema kama anaacha yote, anajitoa kwa Mungu bila kujibakiza.
Anafanya wale madereva wana lugha ambayo ni Kiingereza ndio sasa U-turn. U-turn. Alikuwa anaenda hivi, ameweka U-turn anarudi hivi, ili alijenge kanisa la Mungu. Atumie mali yake, si kwa anasa, si kwa ufahari, kuishi kifahari, bali kwa ajili ya kuwasaidia maskini, wasiojiweza, wagonjwa, wahitaji. Ndivyo alivyofanya Mtakatifu Fransisko. Akaianza safari hiyo, na katika kuianza safari hiyo, ndio maana katika maisha yake tunaangalia huyu alikuwa wa fahari, tajiri. Huyu amechukua vitu vyake vyote amewapa maskini, na watu wamemzomea, Wamemzomea. Mwisho wakati tunaambiwa kwamba alikosa kabisa, hana kitu. Watu wamemzomea. Kuna sehemu fulani walikuwa wanaigiza, sema akaenda kuhubiri sehemu fulani, akakuta vijana awahubirie, wanamzomea. Sasa atawafikishaje ujumbe? Yaani maana wanaishi kile kinyume. Yale ambayo tunaona ni mabaya, wao wanayaona ni mazuri. Tunayoyaona mazuri wanayaona mabaya. Ndio maana wanamshangilia, wanamzomea. Ni vile alivyo amesema, nimekuja kuwahubiria mabaya. Yale ambayo ninyi mnasema ni mabaya ndio nawahubiria ninyi, ili muache yale mazuri mfuate haya mabaya, kwa tafsiri yao waliokuwa nayo. Akaingia katika lugha hiyo, lengo awabebe kutoka huko awalete huku. Hakukata tamaa, amefanya kazi hii. Kiangalia injili ya leo bado inazunguka hivyo, na ndio maana tunapomwangalia yeye huyu Mtakatifu Fransisko, tunamwangalia katika injili ya leo iliyosomwa, injili ya Mathayo sura ya 11 25 mpaka 30 hii ilivyosomwa, tumesikiliza vizuri, ikiwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sala ile anayoitoa Yesu, sala ya shukrani, sala ya shukrani kwa Mungu Baba kwa ufunuo anaoutoa kwa mwanadamu. Katika mwanadamu huyu kuna makundi mawili. Kuna wale ambao wanatumia elimu ya dunia hii na kuna wale ambao wanajikabidhi mikononi mwa Mungu awafunulie wakiwa wanyenyekevu, wakiwa wasikivu. Kwa hiyo makundi haya mawili. Makundi ya duniani tunaambiwa kwamba wenye akili, wenye hekima na akili. Haina maana kwamba mfuasi wa Kristo hana hekima na akili. Lakini mwenye hekima na akili hapa, lugha ya picha hii, ni yule ambaye anasema mimi ni msomi. Wale ambao wanamwabudu Mungu, wale ambao wanaenda kusali hawana maana, wanapoteza muda. Mimi nimesoma sana. Wale ambao wanasema ninajua sana Biblia, nimesomea, uwezo kaniambia chochote. Kumbe Yesu anasema ukienda kwenye Biblia kaa pale ili ufundishwe. Na anakufundisha ni yeye mwenyewe anakufundisha. Usijivune kwa maneno mengine, usiwe na kiburi. Kiburi na majivuno yanafunga milango ya neema ya Mungu. Maana yake tunajitegemea, na tunapojitegemea hatumhitaji tena Mungu. Mwisho wakati tunachukua nafasi yake, tunakalia kiti chake. Na hili ndilo tatizo, kwa sababu tutaona katika maisha yetu Hakuna tulichokosa, hakuna utupu wowote. Tutaona kwamba tumefanikiwa na tutaona kwamba tuhitaji Mungu. Kwa hiyo majivuno, kiburi vinazuia sana neema za Mungu katika maisha yetu, na tunajitegemea. Katika kujitegemea huko tunavuruga katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Ndio maana katika Injili akawafunulia watoto wachanga wale. Wale watoto wachanga wale ni wale ambao tukimwangalia mtoto mchanga anayemwangalia baba tu. Ni mtoto ambaye ukimwangalia hata kama kuna njaa, hata kama kuna nini, anajua baba na mama watanipa chakula. Basi kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko tuende na safari. Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko tunaombea ndugu zetu wa Fransiskani. Mungu aendelee kuwasimamia katika kazi zenu mnazofanya katika utume wenu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko kwa namna ya pekee hapa Kinyerezi tunawaweka mikononi mwako Mungu hawa ndugu zetu wa Fransiskani wa Konventuari ambao wanafanya utume katika parokia zetu hizi Mongolandege, Segerea, Kinyerezi, Kifuru. Mungu awasimamie katika
Tazama anakuja kuhani,
Kuhani mkuu,
alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo, chimbuko ni umoja.